صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Leo tumechukua fadhlu ya ilmu ya aqida. Je, ina ufadhila gani? Ina utukufu gani ilmu la aqida? Akatuambia kwamba ilmu la aqida fadluhu siyada. Ukisema siyada manake ni utukufu, ni ubwana. Ndio ndipo nikakupeni mfano, unaposema bwana wangu, si lazima awe kakuoa. Baba tunamwita nani? Tunamwita bwana. Kwa nini baba tumwite bwana? Kwa sababu kuna mambo kutawalia. Tupo hapo. Kwa hiyo bwana, kila yule ambaye kakutawalia unaweza ukamwita bwana. Kwa Kiarabu inaitwa nani? As-Sayyid. Unaposema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maana yake Mwenyezi Mungu mshushie rehma bwana wetu nani? Muhammad. Sio kwamba bwana kaitwa bwana akawa ndo bwana wako, la, maana yake kuna mambo kakutawalia. Tupo hapo. Wanaposema kwamba qalat sayyidatu Aisha, maana yake sayyid sio kwamba bibi yangu mimi, maana yake kuna jambo kanitawalia. Kwa hiyo na ilmu la aqida anatuambia kwamba siyadatuhu ala jamii alulumi kulliha, utukufu wake, ubwana wake katika ilmu zote. Anatuambia kwamba kwa nini? Kwa sababu idh huwa mutaalliqun. Kwa hiyo tuna maneno matatu katika lugha yetu ya Kiarabu. Kuna neno idha, alafu kuna neno idhan, alafu kuna neno idh. Idh ni dharfu lima madha wa nqadha min az-zaman. Kwa idh ni neno ambalo linakujulisha unapokitaka kuzungumza kitu kilichopita nyuma. Unaposema kwamba aliposema fulani, utasema idh qala fulanu au idh qalat fulana, pindi alipozungumza wakati wa nyuma. Ama utakuzungumza kitu kinachokuja mbele, hata kwamba mjengo wake umekuja kujengwa kwa mudhari, kwa mambo. Mfano neno qala au neno jaa. Kwa hiyo neno qala na jaa itatafsirika mbadiliko wake kwa kutangulia imma idh, imma idha. Sasa neno idha au idh, utaposema kwamba idh qala, aliposema, idha qala, atakaposema, idhan inakuja imma inapoandikwa natiwa tanwini, au wengine wanakuja moja kwa moja kuitia nun mbele yake, lakini at-tanwin asah. Kwa hiyo idhan inatafsirika. Kwa hiyo kwa ushazungumza na mwenzako, unaambia hebu, kwa hiyo twende zetu, idhan nadhhab. Muma nifahamu hapo kwa lugha yenu. Tayeb. Sasa anatuambia idh, kwa sababu huwa mutaalliqun billahi wa rusuli, ilmu ya aqida inafungamano na Mwenyezi Mungu pamoja na nani? Mjumbe wake. Wal mutaalliqu bikasri lam, neno mutaalliq kwa kupata kasra lam yake, yashrufu, linakuwa na utukufu, bisharafi mutaallaqihi, kwa sababu ya utukufu wa lile fungamano lake, bifathiha, kwa fatha. Kwa hiyo ilmu al-kalam inafungamano na nani? Mwenyezi Mungu. Tupo vizuri hapo? Kwa vile inafungamana na Mwenyezi Mungu, ndipo ilmu al-kalam ikapata utukufu mkubwa zaidi. Hapo tunaondoka. Nisbatu ila ghairihi min al-ulum. Neno nisba maana yake ni uhusiano. Uhusiano wa ilmu ya aqida na baki ya ilmu nyingine au fani nyingine. Anatuambia annahu aslun, ilmu ya aqida ndiyo asili, ndiyo msingi jamii alulumi diniya, wa elimu zote za kidini. Kwa hiyo fani yoyote nataka kusoma katika fani za kisheria ya Kiislamu, basi fani ya aqida ndiyo nambari moja. Kwa nini nambari moja? Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam pana hikma kubwa kutuambia mtoto kazaliwa tu afanye nini? Aadhiniwe. Kinachokuja masikioni kwake ni nini? Allahu akbar. Kwa Allahu akbar manake mtu kwanza kufika duniani kapata kulisikia neno lile. Kwa hiyo ile ni moja katika tawi la aqida. Kwa aqida imetuambia kwamba tumjue Allah subhanahu wa ta'ala Ndipo akatwambia katika Surat Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwa kitu cha kwanza Muislamu kukisikia au kufundishwa, afundishwe aqida. Ndipo akatwambia kwamba uhusiano wake na elimu nyingine kwamba aslu jamii ulum ad-diniya, ni asli ya elimu zote za kidini, wa ghairuhu, na elimu nyingine itakayokuja kinyume na aqida, far'un laha, ni tawi la aqida. Natoka hapo, wadhi'uhu, kila jambo lazima lipate mtunzi, mwanake muanzishaji. Aliyeweka mwanzo hii ilmu ya aqida ni nani? Akasema wadhi'uhu Allahu haqiqatan, kihakika mwekaji wa ilmu ya aqida ni Mwenyezi Mungu, lakini wa bisifati kaunihi fannan, na sifa kwamba kuwa hii ilmu ya aqida ni fani inayosomwa, mudawanan, iliyoandikwa. Al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, mtu wa kwanza kuvumbua neno aqida, fani ya aqida, mvumbuzi wa kwanza katika wanadamu ni nani? Abul Hasan al-Ash'ari. Mjue huyo ambaye kafariki mwaka 334 Hijiria. Sasa hivi tuko mwaka ngapi? 1444. Kuna hadithi wangawa wanasema na mashekhe kwamba ni dhaifu. Mtume kaashiria kwamba kiyama kina 2000, si hii ya Hijiria, ni ile ya miladia. Kwa pana miaka kama 600 na kidogo. Allahu alam. Inawezekana ikapita hiyo, inawezekana isipite. Je, nikupe dua ufike huko? Mungu akupe umri yani mpaka miaka 600. Huitaki raha hapa dunia. Tayib. Kwa hiyo aliyelivumbua neno aqida akaifanya kwamba aqida ni fani upande wa Ahlusunna Jamaa ni nani? Abul Hasan al-Ash'ari. Kafariki mwaka huu hapo, na mwenzake mwingine anaitwa Al-Imamu Abu Mansur Al-Maturidiya al-mutawaffa sana 333, miaka 330 naye kafariki. Yule kule 334, huyu hapa 333 ndio kafariki. Ahlus Sunna, hawa ni ahli sunna. Kwa hiyo ukisikia mashekhe wanazungumza kwenye maridio kwenye nini, Ahlus Sunna wal Jamaa, inakusudiwa nini? Pana upinzani mkubwa katika neno hili. Wa amma almu'tazilatu fakathirun, waanzishi wa ilmu ya aqida upande wa poti la Mu'tazila basi ni wengi, akiwemo Wasil bin Ata ambaye kafariki mwaka 181 Hijra, wa man ba'dahu min a'immati. Wasil bin Ata kwa nini akaanzisha pote linaitwa Mu'tazila? Mu'tazila ni watu ambao waliojitenga wakati wa vita vya Sayyidina Ali na Aisha. Aisha kapigana na mkwewe. Tunamjua Aisha ni mke wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena kipenzi chake. Alikuwa kila wakati anasema Aisha, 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 mpaka masokoni anamtaja Aisha. Halafu Ali ni mkwe wa nani? Wa Mtume. Pia usisahau kwamba ni ndugu yake, mtoto wa ammi. Hebu fikiria mimi na wewe, ingekuwa ni sahaba, akaja Bi Aisha akamwambia nisaidie nimpige Ali. Halafu akaja Ali akamwambia nisaidie nimpige mpenzi wa Mtume. Ungefanya nini? Ungekubali kumpiga? Basi changamoto hii siku moja ipita kwa mwanamke kama nyinyi. Kuna bibi mmoja akatoka nyumbani kwenda kusuka nywele bila idhini ya mumewe. Kufika nyumbani kurudi, bwana anakuta nywele zimetengezwa vizuri. Anaambia, akakwambia nani usuke nywele? Ndio, kwa nikakupa ruhusa.
Basi kibarua.
Wanaume. Akaambia fulani, mnyweni mama yenu mbele yangu. Mama analia. Anasema fulani, unataka kukunyoa kichwa cha mama yako. Na Mtume anatuambia aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Akamwambia kama mwanamume ninyoe kichwa hichi. Hebu fikiria utafanya nini hapo?
Kuchoma kichwa.
Mmoja kaenda mbio, mmoja kabakia kamnyoa mama yake. Nani kapata? Alienda mbio. Baba akishasema anyolewe.
Baba akishasema anyolewe, we mwana na mama yako nyote ni wanani? Wamiliki wa baba. Haya, nakupeni sio homework, nakupeni road work, eh? Hiyo ni kazi ya njiani, mtakuja kunijibu nani, nani kapata. Tayib. Kwa sasa hawa Mu'tazila, kundi hili limezalikana hapo kipindi ambacho kuna kundi nataka limpige Ali na kundi limpige Aisha. Kuna kundi likasema hatuko kwa Ali wala kwa Aisha, sisi nahnu mu'tazilun, tunajitenga na nyinyi. Wakaitwa nani? Mu'tazila. Sasa walipojitenga walitoka katika maisha ya kimji wakaenda katika maisha ya wapi? Majangwani. Bila shaka tunajua washamba na wa mjini. Wa mjini wanatumia maneno, washamba hawayajui, na washamba anatumia maneno wa kimji pia. Sasa mfano huu ni mfupi. Kuna siku moja kuna alimu alisomesha wanafunzi wengi, akawachagua wawili wakawa wanafunzi wake mashuhuri. Mmoja anaitwa Abu Musa na mmoja anaitwa Abu Muhammad. Abu Muhammad, Abu Musa walisoma kwa shekhe mpaka wakamaliza. Kumaliza wakapewa ruhusa ya kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani, Abu Musa alichukuliwa mjini, akaajiriwa vizuri, akajengewa sikiti kubwa na chuo kikubwa, akasomesha. Katika msikiti wake akatiwa umeme, mafeni, akanunuliwa na msimu mkubwa wa tachi. Halafu akatengezewa na kompyuta pembeni, akawa anasomesha darasa zake. Bila shaka ikiwa na umeme, joto kama hili, mafeni afanya napepea. Basi Abu Muhammad siku katika siku akatamani kwenda kutembea kwa nani? Abu Musa. Akatoka shambani kule akaelekea mjini. Kufika msikitini kwa Abu Musa akaona wanafunzi wengi sana, lakini wanafunzi wale wanapepewa na feni tatu tu. Feni kwa Kiarabu inaitwaje? Inaitwaje? Bado la mwanzo akajificha. Tayeb. Inaitwa mirwaha. Mirwaha hichi ni kipepeo cha mkononi. Kwa kipepeo kinaitwa mirwaha. Tayeb. Baada hapo kuiona mirwaha, halafu pembezoni kwake kuna simu. Simu kwa Kiarabu inaitwa vipi? Inaitwa hatif. Mbona hamtaki kusema neno moja? Hatif au jawal? Haya, hii inaitwa jawal. Hatif ni simu ya ukutani, ile unaenda ukagonga ukaacha pale pale, lakini hii inaitwa jawal kwa sababu unapoenda unayo. Kwa hiyo simu zenu msiziache majikoni. Kwa hiyo inaitwa jawal. Sawa. Halafu pembeni yake pana kompyuta. Kompyuta inaitwa hasubu. Katika hasubu kuna vitu vinatumika, moja inaitwa fa'ra. Fa'ra huyu ni panya, kumbe kipanya hichi ni mouse. Kwa ile mouse ya nini? Ya kompyuta inaitwa nini? Fa'ra. Bwana Abu Musa, Abu Muhammad fika pale, bwana yule anasomesha, ukaa kidogo ikapigwa simu. Akamuuliza rafiki yake, "Alo, uko wapi?" "Ah, niko Amerika sasa hivi." "Hey, mchana usiku, sasa hivi usiku kwetu na hivi na hivi." Wakazungumza kumaliza, akaeka simu. Lakini Abu Muhammad anatoka shamba, hajui duniani kama kuna simu, kama kuna umeme wala kuna feni. Akachukua kalamu akaandika. Kumaliza akamuuliza rafiki yake. Akaambia, rafiki yangu, hicho kinachopepea juu nini? Akaambia mirwaha. Kaandika vile vile mirwaha, kwa sababu mirwaha ni kipepeo. Akaandika mirwaha. Akatulia historia kidogo. Baadaye akamuuliza pembeni yako nini? Akaambia hii ni jawal. Jawal maana yake ni kuna watu wanatoka jaula, watu wa dawa walikwenda kuwafuata watu kuwapa taarifa. Akaandika. Halafu pembeni yake akaambia hichi unachozungusha nini? Akaambia hii ni faara, natafuta maalumati katika kompyuta. Abu Muhammad katoka kwa rafiki yake, kaenda wapi? Kaenda mjini kijijini kwake. Kafika taimu za jioni. Kufika jioni, wanafunzi wameanza kuzongana, wanataka kumdaukia shekhe. Shekhe mama watoto akabloki, akasema hakuna kudaukiwa shekhe, kachoka. Kesho asubuhi. Kumbe na Israeli anaambia leo ndio siku yako ya kutoa nini? Roho yako. Asubuhi watu wanaamka, wakaamka na kilio, shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kafariki.
Kufariki shekhe, akafanya mazishi. Baada ya maandalizi ya mazishi, wakakaa wanafunzi kuchaguana nani atakaendesha darasa ya shekhe. Bila shaka katika darasa zile ambazo zinasomesha misikitini za kudumu zina kiongozi. Akatafutwa kiongozi, akaambiwa wewe utasomesha darasa. Akasema kabla somesha darasa niangalie daftari la mwalimu alipoenda kutembea katuletea nini. Basi siku ya darasa amekaa mbele kama mimi, akaanza kuyatoa katika kichwa chake. Tunawatafuta watu gani? Msitoke kwenye maudhui eh? Watu gani? Sasa tunanifanya mwalimu story. Tunatafuta Mu'tazila. Kwa nini akapatikana Mu'tazila? Tupo hapo. Huyu Mu'tazila amekuja kujaje? Ndio hiyo story nataka kuunganishwa. Tusikie story tu baadaye ukanyechea mwenyewe. Nataka maunganisho. Sasa mwalimu yuko mbele, akaanza kufungua daftari la shekhe marehemu yule. Akamwambia tarehe 10 mwezi wa kwanza shekhe ametoka mpaka rafiki yake. Lakini maajabu makubwa kufika msikitini akakutia watu kama 300 wamekaa kwa shekhe, wanapepewa na vipepeo vitatu. Hajui kama kuna feni. Angalia akili zilianza kuja hapo. Wakaanza haiwezekani. Akasema tulieni masala mpaka baada ya darasa, sitaki niulizwe sasa hivi. Akafungua karatasi ya pili, akamwambia hapo hapo shekhe. Baada hapo ilikuwa mkononi kwake, pembeni yake kuna jawal. Akawasiliana na mtu kutoka Amerika kwa muda wa sekandi tu. Jamani makubwa. Akamwambia mkononi kwake pembeni palikuwa pana kipanya, pana fara. Kuruhusu masala sasa. Wakaanza kumuuliza, hebu shekhe tuambie, hivi vipepeo vitatu vimekuwaje vikatosha watu 300? Hapo Mu'tazila anafanya kazi, akaanza kubuni kupitia nini? Kichwa chake. Akasema kwa vipepeo vitatu bila shaka vitakuwa vikubwa. Akaanza kuambia limezikwa jiti pembeni ya msikiti, likapewa kipepeo, wakawa watu saba wanakisukuma kwa kuhesabu 1 2 3, hiyo wanapewa upepo wale kule. Wakaanza sasa, kama ni hivyo kweli itakuwa kipepeo kikubwa hicho. Kweli si kweli? Uongo, mafensi yanapepea juu. Mu'tazila eh? Wale wanatuambia Mungu uko wapi huko? Narudi. Wale wanatuambia Mungu uko juu, tunataka tumtoe huko juu aliko. Tayeb. Akaanza saa nyingine akaambiwa haya, hii huyu jawali aliokaa pembeni yake, akasema mtu wa Marekani mara moja. Ilikuwaje? Akaambia msisahau katika sura An-Naml kuna kisa cha Asif alipotakiwa na Nabii Allah Suleimani kuleta kiti katika masafa makubwa, alisema vipi? Ana atika bi kabla an yartadda ilayka tarfi, nitakileta kabla hujapepesa. Hawa wangalipo masomo wacha Mungu kama hawa, haiwezekani. Wakasema kweli, kumbe jawal ni simu bwana. Khayali zake, fikra zake, jua kwamba jawal ni mtu aliyetoka Marekani akaleta salamu wapi? Akamwambia haya, hichi kipanya mkononi cha nini? Mwanafunzi ameshindwa kusema sijui, akaona ajibu. Akamwambia kawaida wanafunzi wa darasani na mwalimu huwa wanasinzia, kwa anachukua kile kipanya anawatisha, msilale. Hani kuulizeni mashehe zangu, amepata amekosa mwanafunzi huyu?
Kakosa.
Yote sio. Hapa katika fani yetu hii linakuja kundi la Mu'tazila kumtafuta Mungu alipo. Wengine yuko juu, wengine yuko katikati, wengine yuko chini, wengine kaenea kila sehemu. Huu wote ni uzushi. Mungu yupo sehemu yeye hana. So kwanza mimi na wewe mpaka nafika kufa tuwataja tu Mungu yuko vipi? Kumfahamu. Kama gurumo. Kuna mwanangu mmoja siku moja, mtoto dadangu, siku za mvua alikuwa anakuja gurumo. Akaambia mama, nikamatie, nikamatie nifungie gari hilo niendeshe. Hii hali ya asili. Kwa sisi tutakuwa tuna mfumo huo kumtasawiri Mwenyezi Mungu, hatumjui sisi. Mwenyezi Mungu anajijua mwenyewe yukoje, Allahu aalam. Tusubiri tufe tu. Kwa hiyo kusema yuko hapa yuko hapa, Hizi ni kauli za nani? Mu'tazila. Sasa hawa Mu'tazila kwa nini wakawa na kauli ngumu? Hawa waliishi ubeduini tu majangwani, ikawa fikra zao zinazompelekea kichwani kwake ndizo zile zile, hana fikra nyingine. Kwa mimi na wewe ukisema ubakie na mtu mmoja tu, mimi mwalimu wangu ndio huyo huyo, atakachokupa utakiamini hivi, na utakuwa ni mgovi, dunia nzima utapigana nayo. Kwa nini mwalimu wangu kaniambia? Kumbe ni kipofu alimeona jogoo, akisikia sauti ya mbuzi husema vipi? Mbuzi me, unamjua mbuzi? Ninamjua. Kama nani? Kama jogoo. He, kila mnyama jogoo? Kila mnyama ana maumbile yake. Kwa unatakiwa akili yako ufanye nini? Uizungushe huku na huku. Mtume anatuambia kwamba hikma ya mu'min ni kipotewa utakapokuta popote, au ilmu ni hikma kwa mu'min, utakapokuta popote kiokote. Ukisha kiokota utakipima kinafaa au hakifai. Kwa hawa Mu'tazila wamepatikana fikra zao zikawa hivyo. Mu'tazila ukaenda kwenye vitabu vyao wanakwambia Mwenyezi Mungu yuko pahali fulani, maumbile yake yako pahali fulani. Hii ni kufuru. Mungu hana umbile, alipo hatumjui. Usithibitishe juu wala chini wala katikati. Sema tu mmeamini Mungu ni mmoja, ana uwezo wa kila kitu. Yuko vipi? Mimi sijui. Usimtafsiri Mwenyezi Mungu, utaingia pabaya. Ni fikra za nani? Mu'tazila. Akatuambia kwa kumalizia, ismuhu, jina la ilmu hii ilmu al-kalam au ilmu tauhid. Inaitwa tauhidi kwa nini? Lianna ahamma mabahithihi, kwa sababu research yake au research zake kubwa, ithbatu wahdaniyatillah, zinathibitisha upweke wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko peke yake, hazai wala hakuzaa wala hazaliwi wala hana mke. Lakini wako watu wanasema Mungu ana nini? Ana mke, Mungu ana mama, si kuna Mungu mama, Mungu baba, na roho nani? Mtakatifu. Hao wote ni makafiri. Mungu yupo, hana mfano, hajazaa wala hajazaliwa. Akatuambia vile vile wakati mwingine inaitwa ilmu al-kalam. Kwa nini tu ilmu al-kalam? Lianna ashara mas'alatin, kwa sababu masala yake mengi, kathura ikhtilafu fiha, zimezidi ikhtilafu ndani yake, baina al-ulama al-mutaqaddimin, kati ya wanachuoni waliotangulia, mas'alatu kalamillah. Mara nyingi wanazungumza masala maneno ya Mwenyezi Mungu, au liannahum yusaddiruna abwabahu biqawlihim, au wanaitoa milango ya aqida kwa kupitia kauli zao, alkalamu ala kadha, maneno haya yanazungumza juu ya kitu fulani. Wa yusamma aidan ilma usuli din, pia inaitwa jina hilo. Akatwambia wala hu asmaun ukhra, ina majina mengine la yahtamiluha almaqam. Sehemu yetu kitabu chetu hichi hakihitamili au hakiwezekani kuchukua majina hayo kwa sababu tumekitunga kwamba ni kidogo, kwa hiyo haiwezekani tukatia kila kitu. Almuhimu, tuko ndani ya utangulizi wa ilmu al-aqida, elimu ambayo au kitabu ambacho au fani ambayo itakutoa katika tauhid rububia, tauhid asma wa sifat na tauhid nini uluhia. Hakuna tauhid rububia, hakuna tauhid uluhia, wala hakuna tauhid asma wa sifat. Ika mkobani hizo baadaye utaziangalia kama ni kweli au sio kweli. Ninachokutaka usiwe na pupa, subiri kwanza, usiwe na haraka. Wewe sikiliza durusi mwenyewe, kaa kimya, baadaye mwenyewe atafanya nini? Yatakudhirikia. Sababu wenzenu jana pale walikuwa wanavuma, he rububia, naambia hakuna rububia. Kwa nini? Tauhid rububia maana yake watakuthibitisha kwamba Allahu ni Rabb. Uluhia, mkiamini hivyo basi tauhidi rububia, uluhia na mulukia, qul a'udhu birabbin nas, kisha malikin nas, tauhidi gani? Nataka kusema mulukia, halafu ilahi nas nini? Uluhia. Ina maana majina yote ya Mwenyezi Mungu afanye nini? Tauhidi. Huko huko ndiko niko uluhia nishasoma, rububia nishasoma, lakini sio tauhidi ambayo ni mu'tamadi inakubalika katika ulimwengu. Ni tauhidi ya kina nani? Al-Mu'tazila. Msiwe na hasira lakini sitaki hasira. Tulieni kimya. Nyie tulieni tu kwanza. Kisha maliza mtachukua hichi na kile mtaoanisha. Mtume anatuambia kwamba ubora wa watu ni ule ambaye amekushanya elimu yake katika elimu za nani? Za watu. Soma hichi na kile, baadaye utapata njia iliyokuwa ya salama. Hiyo ndiyo hali na darasa yetu itafikia hapa. Wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.